Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6. Maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane kwa Mungu. Shetani akiona kwamba umejitoza kwenye maombi, kile ambacho anafanyanga huwa analetanga usumbufu ili akudaivati kwenye kuomba kwenyewe. Ndio maana ni vizuri kila wakati hakikisha kwamba kila jambo ambalo linakupata usije ukajisumbua kwanza, usije ukawa na papara, usije ukaangalia ni nani nitapigia simu, nani nitatafuta ndio anisaidie kusuluhisha jambo hili. Lakini maandiko yanasema bali kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane kwa Bwana. Kabla mwenzako hajajua haja zako, kwanza hakikisha kwamba Mungu amejua. Ndio maana kwenye kitabu cha Wafilipi 4:6 maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba haja zako zijulikane kwa Mungu. Ni nani wa kwanza ambaye anajuanga haja zako? Maana hapo ndio kuna changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka, ni topic ambayo unaiendeleza ambayo inasema kuomba kwa jinsi ikupasavyo. Ili uombe kwa jinsi ikupasavyo, lazima uhakikishe kwamba kila wakati unawakilisha mahitaji yako kwa Mungu kwanza, kabla haujawakilisha kwa mwanadamu ama popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna jambo lingine ambalo unafaa kulifahamu ili uombe kwa jinsi ikupasavyo, nalo ni kuhakikisha kwamba unapoomba usiombe tu kujua mapenzi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Yeremia 29:11 maandiko yanasema nayajua mawazo ninayokuwazia, mawazo ya mema na si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku za mwisho. Ni obvious kwamba Mungu anakuwazia mema. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Mungu unajua kwamba ni mema tu utayapata. Lakini watu wengi huwa wanajitosa sana, ambao sio vibaya, kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yao, lakini hawajitozi sana kuomba ili kujua mapenzi ya shetani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 mstari wa 31 mpaka 32, huyu ni Yesu anazungumza, anamwambia Petro, anamwambia Simioni Petro, tazama shetani amewaomba ili awapepete kama ngano, lakini mimi nimekuombea wewe Petro, ili ukiimarika uwaimarishe na ndugu zako. Yesu alipata kuomba akajua mapenzi ya shetani kwa mitume wake. Aliomba ili akajua ni nini ambacho shetani amepanga kuhusiana na maisha ya mitume wake. Ndio maana anamjia Petro anamwambia, ujue shetani amekuja kuniomba mimi Yesu ili awapepete kama ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ina maana kwamba Yesu alijitosa katika kuomba ili ajue mipango ya shetani. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 2:11 maandiko yanasema shetani asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua ila zake. Shetani ana ila zake, ako na mipango yake. Wachawi ikianza mwaka ukianza, huwa wanakaanga chini kikao, wanapangiwa kazi zile ambazo watazifanya. Maana kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Kuna wale ambao watapewa department ya kuua, wengine wanapewa kuharibu, wengine wanapewa kazi ya kuiba. Anakuiba, anakutoa kwa Mungu, katika uwepo wa Mungu, anakutoa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye maisha yako ukikomaa kiroho, utakuja kujua kwamba kuomba haufai kuomba tu mapenzi ya Mungu tu, lakini unafaa kuomba pia ujue mapenzi ya shetani, amekupangia nini. Walipokaa chini wachawi na waganga, walikupangia nini kibaya kuhusiana na maisha yako? Ndio maana utaona watu wengi wanajikwaa ndani ya shimo. Kwa nini? Kwa sababu shetani alichimba shimo mbele yao, lakini wakakosa kumuomba Mungu, akamuuliza Mungu, njia yangu ni salama? Ndio maana utaona Daudi kabla hajafuatia wale maadui zake walikuwa wamechukua mali zake na wake zake, alienda kwa Mungu akamuuliza kwanza, Mungu, kama nikienda nitawarudisha? Mungu akamwambia enenda, utawarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba ni vizuri ukajua mipango ya shetani kuhusiana na maisha yako, usije ukatumbukia ndani ya shimo. Maandiko yanasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abigirishaye jiwe litamrudia. Ukiona mtu anachimba shimo, anajua utapita kwenye hiyo njia. Ukiona mtu anabigirisha jiwe ili lije kukupiga, ujue kwamba amekulenga wewe vizuri sana, alikuonanga wewe, ndio hukumuona ukajificha. Sijui kama naeleweka. Unapoomba mapenzi ya Mungu, ili kujua mapenzi ya Mungu, omba sana na ujue mapenzi ya shetani. Wamekupangia nini wachawi na waganga na washirikina na wasiri na wafunga Wanaitwa Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tupige hatua kidogo. Namba sijui ni namba ngapi, lakini naendelea tu kufundisha kuhusiana na kuomba kwa namna ikupasavyo. Ili uombe kwa jinsi ikupasavyo, namba 2, lazima ujue umuhimu wa neema kwenye maisha yako. Umuhimu wa kitu kinaitwa neema kwenye maisha yako. Kwenye sehemu ambayo imepita, nadhani itakuwa ni ya tatu ama ya pili na ya tatu na nne. Nimefundisha kuhusiana vile ambavyo utachukua hatua ili kufika kwenye mbingu ya tatu. Kuna mtu ambaye kwa sababu ya kuzuiliwa katika ulimwengu wa wanadamu ama kwenye mbingu ya wanadamu ama kwenye mbingu ya pili ambapo ndio wakuu wa anga wanaishi, yule mtu inakuwa amezuiliwa na hawezi akapata kile anakihitaji. Mmojawapo alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuwa amezingirwa. Mbingu ilikuwa imezingirwa kiasi kwamba haiwezi akaifikia. Akajua kuna kitu nafaa nitumie. Maandiko yanasema ya kwamba alipoanza kuomba Bartimayo alisema, "Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu." Na hapa ndio unafaa kujua umuhimu wa neema kwenye maisha yako. Yesu amezingirwa kiasi kwamba kuna watu wengi wanataka kupona, kuna watu wengi wanataka kusikia neno, kuna watu wengi wanataka wapate msaada kutoka kwa Yesu kiasi kwamba huwezi ukampokea ukamfikia Yesu. Ninaongelea kuhusiana na kwamba umefunikwa na nguvu za giza. Kuna wanadamu ambao wamefunga maisha yako, uko jela, uko katika mateso makubwa, na hujui vile ambavyo utamfikia Yesu pale. Yaani umefungwa na jela, kwenye jela za kichawi, umefunikwa na falme za giza. Hapo ndio neema sasa inatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio neema, maana neema ni kitu ambacho haukustahiki kuwa nacho, lakini Mungu anakupa. Hiki kitu haujakipigania au kwa namna ya vile ulivyo hauna uwezo wa kukipata, lakini Mungu anakupa. Neema ni vitu vya bure. Sasa kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 4 na mstari wa 16, maandiko yanasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema ambazo zitatusaidia wakati wa mateso, wakati wa mahitaji. Kumbe mbinguni kuna kiti kinaitwa cha neema, ambacho kile kiti maandiko yanasema unafaa kukaribia kwa ujasiri. Unakikaribia kwa ujasiri kwa nini? Kwa sababu ni haki yako kupata vitu ambavyo vinapatikananga kwenye kile kiti. Kiti cha neema ni mahali ambapo watu wameweka vitu vya bure, kiasi kwamba ukienda pale utapewa kitu bure bila kulipia. Namba 2, unakiendea kwa ujasiri, lakini ukienda pale kwa sababu umepewa kitu ambacho hukustahiki kuwa nacho, kitu ambacho sio halali yako, ni bila shaka utatoka hapo ukiwa unalia. Ndio maana unatakiwa uende kwa ujasiri. Maandiko yanasema ukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili upate rehema ambazo zitakusaidia wakati wa nini? Wakati wa mahitaji. Neema inakusaidia wakati ule ambapo uko na hitaji, lakini ile hitaji kwa nguvu zako, kwa uwezo wako hauwezi ukalitatua. Hapo ndio neema inahusika. Wakati ule umeenda kwenye eneo fulani, lakini anga ya pale imefungwa kiasi kwamba unaomba na usikii breakthrough, ndio unamuombanga Mungu, unamwambia Yesu Kristo, najua umezingirwa, najua sisikii breakthrough, ina maana kwamba kuna mtu aliyefunga hiyo breakthrough, lakini naomba rehema zako, naomba neema zako. Bartimayo akajua kile ambacho kimebakia kwenye maisha yake, kwa sababu hana uwezo wa kuona mahali ambapo Yesu yuko, lakini amesikia kwa masikio yake kwamba kuna Yesu anapita. Akajua kile ambacho kinanisaidia saa hii, maana hakuna mtu anaweza akanibeba akanipeleka mahali Yesu alipo. Kile kitanisaidia ni neema. Akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Kwenye maombi yako neno rehema isije ikatoka kwenye kinywa chako, maana kuna vitu ambavyo kwa uwezo ambao uko nao, kwa nguvu ambao uko nayo, hauwezi ukavipata hivyo vitu, lakini kama neema ya Bwana ikikufunika, ujue kwamba ni bila shaka utapata kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kiti cha neema kiko mbinguni, kumewekwa vitu vya bure, vitu vile ambavyo umeshindwa kulipia gharama, vitu vile ambavyo kwa uwezo wako na muonekano wako hauwezi ukavipata, lakini ukijua siri ambayo iliyoko katika kiti cha neema, ni bila shaka watu watakuona mtu wa tofauti kwenye maisha yako. Kwa hivyo kwenye maombi yako lazima ukajua umuhimu wa neema ili ukapate kuomba Mungu kwa jinsi kupasavyo na upate majibu yako. Barikiwa sana. Nataka tupatane kwenye sehemu ambayo inafuata. Nadhani itakuwa ni sehemu ya 6. Imekuwa ni series ndefu ambayo nafundisha kuhusiana na jinsi ya kuomba kwa jinsi kupasavyo. Lakini tupatane. Mungu akubariki sana.